Rigathi Gachagua, wewe ni muuaji mkubwa mkubwa zaidi, na wewe ndo umeua watoto wa watu wengi, umeua watu kule Molo ukiwa DO. Rigathi Gachagua, ati wewe unaenda kwa media, kwa Citizen Kwanza TV, unaanza kusema ati wewe ati hakuna ati wewe mwenyewe hakuna chenye unaongea kwa Ruto vibaya. Mimi wacha nikwambie Rigathi Gachagua, na nitazidi kukuambia, nilikusikiza sana vile unaongea, ukaanza kusema sijui mambo na watu kutekwa nyara, sijui mambo na mauaji, sijui mambo na kuiba. Rigathi Gachagua, wewe ulikuja ukaambiaje Uhuru Kenyatta? Uliambianga Uhuru Kenyatta wakati mtaform serikali ile 700 million unaenda kuirudisha. Ukasema uliongea ukasema vile wamefunga akaunti zako, mkiform serikali hivi akaunti zako zitarudi. Ulifikiri Wakenya wakusikia chenye ulikuwa unasema? Leo hii Rigathi Gachagua tumeona umeenda kupayuka kama mwanamke kwa klabu kule nini kule ng'ambo, ukaenda ukaanza kuongea mara Mheshimiwa Rais Ruto anadili na Al-Shabaab, mara sijui mheshimiwa mara. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, hakuna kitu saa hii unaweza ambia Wakenya wakusikie. Wewe ni muongo, wewe ni mkora, wewe ni muuaji mkubwa zaidi, na umeibia Wakenya pesa nyingi sana. Kwa hivyo usijaribu kujifanya ati wewe ndo mweupe kama pamba. Wewe ni mweusi, una roho nyeusi kama vile Kimani Ichung'wah alisema, uko na roho nyeusi ya kuua. Kama ingekuwa wewe ni kiongozi na una roho ya utu, ni wangapi, ni mtoto wa ndugu yako ako ndani miaka 30, umeenda umenyang'anya mjane mali yake. Mali yenye uko nayo leo ni mali ya ndugu yako aliyekufa. Umeenda umechukua mali ya wenyewe na unajisema ati wewe ndo mtu mkweli. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, hakuna chenye Mkenya ajui kukuhusu. Hakuna. Hakuna. Hakuna chenye Mkenya ajui kukuhusu Rigathi Gachagua. Wewe ni muuaji mkubwa zaidi. Wewe ni mtu mbaya na ni mnyama muuaji mkubwa. Ingekuwa Rigathi Gachagua wewe ni mtu unapenda nchi yako, wakati umeimpeachiwa ungeenda unyamaze kama kina Sonko, ungeenda unyamaze kama kina Waititu. Si umeenda kulipa pesa ili kesi yako iondolewe? Kumaanisha wewe hata utambui Kalonzo
Kwa hivyo kulingana na wewe Mr. Hart, ulikuwa unataka venye Rigathi venye walimwimpeach nyamaze tu asiwahi ongea.
alikuwa nyamaze. Maana kulingana na katiba ya Kenya, ukishaimpeachiwa nyamaza. Haufai kuongea siasa, ongea mambo zingine. Sonko hakuongea siasa, Waititu hakuongea siasa. Yeye ni nani? Yeye ni nani anakuja hapa hivi? Kwa sababu alikuwa amejua CJ.
Lakini sana uhuru wa kuongea, katiba inaruhusu mtu freedom of bana kuongea, ndugu yangu.
Wacha nikwambie, akona uhuru wa kuongea, lakini si siasa. Aenda aongee na mke wake huko nyumba. Aenda aongee na wafanyikazi wake. Unasikia? Aenda apige siasa. Bwana huyo jamaa hatakuwa anaruhusiwa kupiga siasa ya kijiji. Hakuwa anaruhusiwa. Hakuwa anaruhusiwa, lakini kwa sababu huyu jamaa ni dikteta. Anasema ati Ruto dikteta, huyu ndo kwanza nakwambia huyu akakuwa president. Bwana, hizi kabila zingine zinaweza jua hazijui. Huyu mtu si mtu mzuri. Kama saa hii ingekuwa kweli Rigathi Gachagua kweli ni kiongozi na anataka kweli nchi iende nje. Kalonzo aliambiaje Kalonzo? Akaambiaje Matiang'i? Saa hii ameshageuka kina Matiang'i, ameshageuka kina Kalonzo. Ye sasa ndo anataka kuwe top.
Lakini hakuna coalition saizi haijafomiwa ndugu yangu.
Sasa wacha nikuulize wewe, si walikuwa wanatembea pamoja?
Coalition bado haijaform. Agreements chini.
Na ukitaka kujua jamaa wameshakataa Rigathi Gachagua. Wakati amekuja hapa akifanya PR, ati pia anataka kuwa kama Raila, ati sasa pia ati watu wampiganie. Bwana Rigathi Gachagua alishindwa kufika hata Cabanas peke yake. Cabanas watu wake wenye walikuwa wanapiga mdomo kina Malala, si walitoroka? Eh? Sasa wacha nikwambie, Kalonzo alikuwa hapa, Matiang'i alikuwa hapa, Natembeya alikuwa hapa, Eugene Wamalwa alikuwa hapo. Kwa nini? Maana wameona huyu mtu ni mkora. Huyu ni mtu ni mkora. Na wakaona huyu mtu hakuna mahali tunaweza enda na yeye. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ni mkora, na mimi naambia nyinyi kina Kalonzo. Kalonzo, acha nikwambie, kama unataka kujiaibisha kwa hii nchi, chama yako umeijenga karibu miaka 20, unaenda kwa chama imezaliwa juzi, ati sasa unaenda kuinamia. Ati sasa wewe usupport ni Rigathi Gachagua, tutakuchekelea. Tutakuchekelea Kalonzo, na utakuwa mjinga wa wajinga. Utakuwa mjinga wa wajinga. Ati unaenda kuinamia Rigathi Gachagua, ati unaenda kuinamia mtu kama Matiang'i. Kalonzo, acha tukwambie, wewe katika hiyo group, wewe ndo mtu mzee kwa kisiasa hapo. Na ukijaribu unaenda kuingia, ati wanaenda kukupanga. Sisi wa Kenya tutakupanga.
Kwa hivyo kulingana na wewe unamaanisha ulikuwa unataka Kalonzo akuja msupport Mheshimiwa William Ruto.
Yes, Kalonzo. Hata kwanza Kalonzo ni wetu. Hiyo ni kitu tunamjuanga. Unajua Kalonzo ni watermelon. Sasa tunamjuanga. Kalonzo anapiga tu PR huku nje nje, dakika kidogo utamwona si alionekananga State House. So kwa hivyo Kalonzo hawezi endana na watu kama Kalonzo hawezi endana na mtu kama Rigathi Gachagua. Sasa hii anachezea tu Rigathi Gachagua, anampima. Ameshaona huyu mtu ni mtu hataki. Unajua Kalonzo ni mtu hatakangi vita. Unaona? Na ukiangalia Rigathi Gachagua ni yule mtu anataka damu imwagike. Kutoka Rigathi Gachagua aende US. Umeshasikia kuna supermarket imevunjwa? Umeshasikia kuna yeyote ametekwa nyara? Umeshasikia kuna yeyote ameuawa?
Nakupata ndugu yangu. Na mbona vile Rigathi Gachagua alishuka pale kwa airport, mambo kama hiyo ilianza ugunism nini? Unamaanisha hawa watu walikuwa ni supporters wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua?
Kwani hukuona Rigathi Gachagua amenunua magoons mpaka wameanza kumdai hajawalipa? Ameanza kudaiwa na magoons. Hajawalipa. Yeah? Wewe kwani nyinyi hamuoni? Magoons mpaka wanamthreaten, wanamwambia wataenda DCP. Wataenda DCP kwa ofisi. Hata sijui kama Malala alilala, hata ni kama aliingia chini, aliingia kwa choo.
Unamaanisha Gachagua kuna magoons?
Gachagua kuna magoons. Limuru alinunua magoons wakampiga. Wakenya waweze kusympathize na yeye. Akaenda huko nini? Akaenda Kasarani, akanunua magoons wakampiga. Wakenya waweze kusympathize na yeye. Lakini kwa sababu Wakenya tumeshajua Rigathi Gachagua ni mtu wa kupiga PR. Sasa hii hata Rigathi Gachagua apigwe, hakuna Mkenya itamuuma. Maana tumeshamjua. Huyu ni mtu anatafuta, yani unajua anatafuta sasa Wakenya wamuhurumie, wakishamhurumia wampigie kura. Bwana Rigathi Gachagua, acha nikwambie, hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Na zile vitu zenye zote ulikuwa unaongea pale kwa Citizen. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, hiyo vitu ulikuwa unaongea kwa Citizen inafanana na wewe. Inafanana na wewe. Kama una wewe Rigathi Gachagua, yani mbwana, si uende tu, usiitishe tu mkutano na uanze kusema, ama uende tu, kwani hujui kwa Ruto? Kwani huna namba ya Ruto? Eh? Si uende tu uambie Ruto kwa macho, muite Ruto tukutane kwa kiwanja, unataka kukuambia macho kwa macho. Mbona unaenda kujificha ficha kwa curtain, mara uko Amerika, mara sasa hivi tunakuona umekimbilia Citizen. Kwani ulikuwa unafikiri Okwara atakusaidia kama Trump? Trump mwenyewe alikuruka. Sasa unaona huyu ndo atakusaidia. Hakuna mwenye atakusaidia. Trump alikuruka. Aliona unaongea bullshit. Aliona wewe hauna content. Unaona? Kwa hivyo acha nikuambie Rigathi Gachagua, na hii uelewe kabisa. Hakuna siku utakuja kudanganya Mkenya wa kawaida ati wewe ni msafi kama pamba. Hakuna. Wewe ni muuaji mkubwa, unanuka damu ya Wakenya. Unanuka damu ya watoto wa shule. Unanuka damu. Wewe unanuka damu, mkono yako inanuka damu. Kwanza unafaa ushikwe. Hata unafaa uwekwe ndani. Mimi nashindwa Murkomen unafanya nini? Huyu mtu ungeshika uweke ndani. Acha kuja kupayuka payuka akipigia Wakenya nduru hapa. Eh? Yeye anasema ati Ruto ananuka damu. Na yeye ananuka damu ya Wakenya wengi. Eh? Tunakwambia Rigathi Gachagua hatukuogopi, tutakwambia ukweli. Unaenda kusema ati wewe ndio unajua kuongea ukweli. Hakuna ukweli. Wewe ni muongo. Eh?
Yes.
Huwezi enda ati unasema ati Ruto sasa juu amesema mambo ya wabunge. Ati sasa amejinasa mwenyewe. Unaanza kusema ati Ruto alinunua bunge wa kuimpeach. Uliimpeachwa kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya wewe uko na upendeleo, haujielewi. Hata Trump, si nilisikia Trump akasema, Trump akamwambia wewe huko Kenya walikuimpeach kwa sababu wewe uko na ukabila na uko na roho ile ya grudge. Huyu ni mtu anataka yani yeye anataka yani Rigathi Gachagua sio ule mtu yani anakubali chenye kilifanyika, yeye ako na grudge. Rigathi Gachagua hata sasa hivi, wacha tukwambie Ruto, huyu mtu kaa mbali na yeye.
Shukrani.